Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 6 amejeruhiwa na fisi akiwa nyumbani kwao mtaa wa Yoma wilayani Bariadi mkoani Simiyu leo majira ya saa 2 asubuhi. Tukio hilo limethibitishwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi Dr. Emmanuel Constantine.
Pokea akiwa amejeruhiwa na fisi maeneo ya kichwa pamoja na mgongo, kichwani upande wa nyuma pamoja na taya ya kulia. Mtoto huyo sasa hivi hali yake imeimarika na yuko vizuri, amelazwa wodi ya watoto. Madhara ya haraka mojawapo ni kuvuja damu nyingi. Kwa mfano tumeshuhudia mara nyingi fisi wanang'ata maeneo ya kichwa na maeneo ya uso. Maeneo hayo pia ni hatari kwa watoto, kwa sababu anapokuwa ameng'atwa na fisi maeneo ya kichwa inaweza ikapelekea pia ubongo kupata shida. Matokeo ya baadaye ambayo pia yanaweza akampa matatizo ya kisaikolojia. Lakini ukienda mbali, kwa kawaida wanyama kung'ata sio kitu ambacho ni cha kawaida. Tunategemea wanyama wasing'ate binadamu. Kwa hiyo inavyotokea mnyama anang'ata binadamu, pengine ana kichaa. Kwa hiyo wana hatari pia ya kuweza kupata kichaa.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Bariadi Lupakiso Kapange amesema mapema asubuhi alipata taarifa ya uwepo wa tukio hilo.
Sababu tuko kwenye operation na tulishasema kwamba operation ya muda mrefu, tulikuwa tuko katika utayari. Kwa hiyo tukatoka pamoja na makamanda kwenda kuungana na wananchi. Makamanda wakamfuatilia yule fisi na wakabaini. Kwa hiyo wakafukuzana, wamfukuza yule fisi na hatimaye makamanda wakapata nafasi ya kumpiga risasi. Pigwa risasi 5 na ya 6 ilikuwa ni counter check kama amekufa ulaa. Kwamba operation hii kama nilivyowaambia inaendelea. Kulikuwa na fisi wengi sana hapa mjini, lakini sasa wameendelea kupunguzwa kila wakati, makamanda wanafanikiwa katika operation hii.
Baba wa mtoto huyo Kilulu Buyega Madu akielezea tukio hilo amesema kuwa majira ya asubuhi mtoto huyo alikuwa amembeba mtoto wa dada yake mwenye mwezi mmoja na alikuwa akielekea nyumba ya jirani ndipo alikutana na fisi huyo.
Sasa nikasikia mama fisi, mama fisi, kwenye kisima wanaita mayo mbiti na mbiti na mbiti. Sasa ndio nikatoka mbio kuchukua hata silaha yoyote ile, nikaondoka mbio sasa kuelekea kwenye ile tukio. Sasa nikamshuhudia ile fisi sasa amemgandamiza ile mtoto wangu, lakini kale katoto kadogo kanagaagaa pale, hata kulia hakalii. Ile mfisi sijui aliniokopa kwa vile mimi ni mkubwa, akakimbia. Bahati nzuri yeye mama yake alikuwa amenifuata nyuma. Sasa usafiri nikawasha hospitalini na
Awali mkuu wa wilaya hii Lupakiso Kapange kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kikosi cha polisi kutoka wilayani hapa pamoja na kikosi cha wanyamapori kutoka wilayani hapa wamekuwa wakiendelea na operesheni Ondoa Fisi na mpaka sasa wamefanikiwa kuwaua fisi wawili. Hatua ya operesheni Ondoa Fisi mjini imekuja baada ya kuwepo kwa matukio ya fisi kushambulia wanafunzi hususani wale wa shule ya msingi akiwemo wa miaka 6 pindi waendapo shule au kuwafuata majumbani. Matukio ya fisi kushambulia watoto yameripotiwa 6 kwa kipindi cha Januari hadi Mei 2, 2022, ikiwemo lile lililotokea Machi 10, 2022 majira ya asubuhi ambapo fisi alimjeruhi Olo Marugu mwanafunzi wa darasa la 6 wa shule ya msingi Somanda A mwenye umri wa miaka 14 hatua chache wakati akitoka nyumbani kwao kuelekea shuleni, na tukio lilithibitishwa na mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Dr. Julius Silingia ambapo alisema fisi alimjeruhi mwanafunzi huyo maeneo mbalimbali ya mwili wake. Aprili 11, 2022 majira ya asubuhi, fisi alimjeruhi mwanafunzi wa awali umri miaka 6 wakati akienda shule, na tukio lilithibitishwa na mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Dr. Jude Silingia ambapo alisema fisi alimjeruhi mwanafunzi huyo maeneo ya kichwani. Katika hatua nyingine, wananchi wamesema fisi wamekuwa wengi majira ya alfajiri na usiku, hatua ambayo imekuwa ikiwapatia hofu dhidi ya usalama wa watoto wao. Kufuatia matukio hayo, mkuu wa wilaya ya Bariadi Lupakiso Kapange amewashukuru wananchi kwa kutoa ushirikiano, kuwataka waendelee kuwa watulivu huku watoto wakiendelea kwenda shule, ambapo amesisitiza operesheni hiyo itaendelea na hali ya ulinzi na usalama itaimarishwa hususan kipindi cha sikukuu. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.